بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya tafsir Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tulianza kusoma suratul Kahf na tafsir mpaka tukafikia aya 22. يقول الله سبحانه وتعالى: سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. Watasema walikuwa watatu, wanne wao ni mbwa wao, na wanasema walikuwa watano, wasita wao ni mbwa wao. Rajman bilghaib, wanavurumisha ovyo, ni mambo ya ghaib, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na wanasema walikuwa saba na wanane wao ni mbwa wao. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil, sema Mola wangu mlezi ndiye anayejua sawasawa hisabu yao, hawajui ila wachache tu. Fala tumari fihim illa mira'an dhahiran wala tastafti fihim minhum ahada, basi usibishane juu yao ila kwa mabishano ya juu juu tu hivi. Wala tastafti fihim minhum ahada, wala usiulize habari zao kwa yeyote yule. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى عن اختلاف أهل الكتاب في عدة أصحاب الكهف. الله سبحانه وتعالى katika hii aya atueleza ikhtilaf iliyoko baina ya ahlul kitab waliopewa vitabu kabla yetu kuhusu idadi ya wale vijana waliokuwa pangoni. Ikhtilafan sadiran an rajmihim bilghaib, ikhtilaf ambayo chimbuko lake ni mtu kujivurumiza katika mambo ya ghaib ambayo hana ilmu nayo. Wataqawulihim bima la ya'lamun, kuzungumza na kupayuka mambo ambayo hawana ilmu nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuwa hawa ahlul kitab wakagawanyika vigawanyo vitatu, wa annahum fihim ala thalathati aqwal, qawli tatu, na ndivyo ilivyo. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Hidayatul Hayara alipokuwa awazungumzia Mayahudi na Manasara, asema Manasara hata wakikaa 10 katika suala fulani kulizungumzia, watatoka kila mmoja na kauli yake, kila mmoja na kauli yake. Kwa mfano, tazama Manasara wazungumza nini kuhusu Isa alayhi salatu wassalam. Kuna wale wasema huwa ibn Allah, ni mtoto wa Allah. Katika wao kuna wale wanaosema ni yeye Allah, na kuna wale wanaosema ni sehemu thalithu thalatha, na wote hawa ni manasara katika suala hili ambao kwao wao waliona ni muhimu sana. Pia hawana msimamo mmoja, na hivi ndivyo walivyo. Na katika masala ya ashabul kahf wakagawanyika katika kauli tatu. Minhum man yaqulu thalatha rabi'uhum kalbuhum, katika wao kuna wale waliosema kuwa ni watatu, wanne ndio mbwa wao. Wa minhum man yaqulu khamsatun sadisuhum kalbuhum, na katika wao wako waliosema kuwa walikuwa watano, wa sita alikuwa mbwa wao. Wa hadhani alqawlan ذكر الله بعدهما أن هذا رجم منهم بالغيب فدل على بطلانهما. الله سبحانه وتعالى alipotaja hizi kauli mbili, sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, akasema rajman bilghaib, Wajivurumiza katika mambo ya ghaib ambayo hawana uhakika nayo. Kisha baada ya hapo akasema wa minhum man yaqulu sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, wapo katika wao wanaosema walikuwa saba wale vijana na wanane wao ni mbwa. Al-Imam Sa'di asema wa hadha wallahu a'lam as-sawab, hii idadi ya mwisho wallahu a'lam ndiyo ya sawa. Kwa nini asema hivyo? Asema لأن الله أبطل الأولين ولم يبطلهم, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja kauli ya kwanza na ya pili akasema rajman bil ghaib, lakini alipoitaja hii ya tatu hakuibatilisha. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, moja kwa moja akasema qul rabbi a'lamu bi'iddatihim, hakuibatilisha. Akasema wallahu a'lam, hii ndiyo kauli ambayo ni ya sawa. Fadalla ala sihhatihi, kwa sababu Allah hakuibatilisha hii kauli, ikawa ni dalili ya kuwa ndio kauli sahihi. Kisha akasema wa hadha min al-ikhtilaf alladhi la fa'idata tahtahu, hii ni katika ikhtilaf ambayo haina faida ndani yake, hakuna faida yoyote yapatikana katika masala haya kushindana walikuwa ni wangapi. Ni kama mtu aseme yule mbwa aliyekuwa na wao alikuwa rangi gani? Hivi yani rangi gani, tufaidike na nini na ile rangi yake? Kuna maswali mengine ambayo watu hujiuliza hayana faida kwa wao kuyajua, masala ambayo wanaovioni wakiyataja wasema ilmuhu la yanfa wa jahluhu la yadhurru. Kuyajua majawabu yake masuala kama haya hakuna manufaa ndani yake, na mtu kutojua hakuna madhara ndani yake. Qala wala yahsulu bima'rifati adadihim maslahatun linnas diniyya wala dunyawiyya, hakuna maslaha yoyote watu wanaoyapata kwa kujua idadi yao ni wangapi, la maslah ya kidini la maslah ya kidunia. ولهذا قال تعالى قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. Kwa kukata ili jambo Allah subhanahu wa ta'ala waambie Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua idadi yao walikuwa wangapi, si lazima nyinyi mjue. Ni wachache sana wanaojua idadi yao. Wale waliowaona siku hiyo walijua idadi yao, wale ambao walikuwa na wao wakawaona baada ya wao kutoka walijua idadi yao. Kwa hiyo ni wachache ambao walikuwa wajua idadi ya ashabul kahf walikuwa wangapi. Wahum alladhina asabu as-sawab wa alimu isabatahum, wachache wale ambao waliopata ule usawa na wakajua kuwa wako sawa. Fala tumari ay la tujadilu wa tuhaj, usijadiliane na kutoa hoja nyingi kuhusu hilo. Fala tumari fihim illa mira'an dhahira ay mabniyan ala al-ilmi wal yaqin. Ukijadiliana katika jambo lolote, jadiliana mjadala ambao umejengewa ndani yake ilmu na yaqin. Wayakunu aidan fihi faida, na ujadiliane katika jambo ambalo ndani yake mna faida katika ule mjadala unaoingia. Wa amma almumaratu almabniyatu ala aljahli warajm bilghaib au allati la faidata fiha, imma an yakuna alkhasmu muanidan au takun almas'alatu la ahamiyata fiha ولا تحصل فائدة دينية بمعرفتها كعدد أصحاب الكهف ونحو ذلك، فإن في كثرة المناقشات فيها والبحوث المتسلسلة تضييعا للزمان وتأثيرا في مودة القلوب بغير فائدة. الإمام سعد يسمى أما mzozo na mjadala ambao umejengewa jahili, mtu hana ilmu na jambo ashindana, au mtu akaanza kuzungumza na kujivurumiza katika mambo ambayo ni ghaibu kwake. Mweza kushangaa haya mambo yasoma hapa yamo sana katika maisha yetu sana. Na tizama, ukitaka kujua wewe leo ukitembea barabarani, kuna zile sehemu huwa zauzwa magazeti, ushaziona zile barabarani mahali mtu auza magazeti, huwa kuna mabunge pale, kuna watu waweka bunge, waliita bunge lile, bunge la magazeti. Pale watu hudanganyana kweli kweli, wajua huyu alikuwa anataka kufanya hivi na vile, wajua huyu tahlilat siasia za ajabu sana, na pengine hata moja lisiwe, lakini watu wamekaa tena wajadiliana, waweza kuona watu wawili wajadiliana na wengine wamekaa wasikiliza. Basi tutadhiia alwaqt, mtu akaa pale apoteza wakati. Au waone watu wamekaa katika mkao wakaa wazungumza mambo ya dini, hawana ilmu nayo kabisa. Mimi nasikia ni hivi, mimi nasikia ni hivi. Sasa kila mtu anaanza hoja zake na mimi nasikia, mimi nasikia. Mijadala kama haya Ambayo hakuna faida ndani yake, allati la faidata fiha. Imma au yule khasm ni muanid, yule unayejadiliana naye ni mtu wa inad, ni kuwa hata haki ikimbainikia, sahibu anzun walau tara, anzun walau tara. Kuna watu Waarabu watumia huu msemo anzun walau tara, kwa watu wawili walikuwa wakishindana, mnyama alikuwa juu ya mlima, juu ya jabali, mmoja akasema yule ni ndege, mwingine akasema la, yule ni mbuzi, yule alikuwa pale juu ni mbuzi. Katika hali ya kushindana akaruka, itakuwa nani? Akiruka itakuwa nani? Ndege. Ile akamwambia yule mbuzi hata akaruka pia, anzun walau tara, hata akaruka bado nani? Ni mbuzi. Sasa sahibu anz walau tara, achana naye, kwa sababu utajipotezea muda wako, hakuna faida yoyote utakayopata ndani yake. Utapoteza umri, utapoteza wakati, hakuna faida utapata. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam usishindane nao hawa ahlul kitab, hawana wajualo, na hata ukiwaambia hawatakukubalia maneno yako. Au iwe yale masala hayana umuhimu wowote ndani yake. Kama mfano idadi yao ni ngapi ashabul kahf, umejua ukujua, la muhimu zaidi ni ile faida unayoipata katika kile kisa alichokieleza Allah subhanahu wa ta'ala. Faida kwako si idadi, faida kwako ni yale makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya kwa vijana hawa. Kwa hiyo masala ambayo hayana umuhimu ndani yake, hakuna faida ya kidini wala ya kidunia katika kuyajua, kama idadi ya ashabul kahf na mfano wake. Fa inna fi kathrati almunaqashati fiha walbuhuth almutasalsila tadyi'an lizaman. Watu kuanza minakasha katika masala kama haya ambayo hakuna faida ndani yake kujua ni kupoteza mwanzo muda, wa ta'thiran fi mawaddati alqulubi bighairi faida, na mijadala mingi huathiri katika mapenzi baina ya watu katika nyoyo zao bila faida. Na wewe angalia, waweza kukaa watu wawili wakajadiliana katika suala halina maana yoyote, kisha wakatoka pale kila mmoja amebeba dhiki dhidi ya mwenzake. Jambo yatokea, masala ambayo hakuna faida yoyote chini yake. Lau kama utasiza ajabu, hujaona wewe mke ukasikia mke na mume wamekaa wakaanza kujadiliana katika suala halina maana, mpaka wakafikia mume ataka kumwata mke. Wajua mke wangu mimi nikipata senti nitanunua shamba. Sasa lile shamba lile, ile nyumba nataka niweke huku upande wa kulia, kisha lile boma la ng'ombe nitaliweka mahali fulani. Mume wangu, ili boma ungeliweka huku kulia, nyumba ukaiweka huku. Sasa wewe kila saa unataka kunihalifu tu. Ilo shamba unalo wewe, pengine hana lolote. Wamekaa wabishana, mwisho wa kwisha wamekasirikiana kwa suala ambalo wallahi halina maana yote. Na wewe chunguza, mambo mingi yatokea na bughdha baina watu kwa masala kama haya, hakuna faida yoyote ndani yake. Siku moja yule kadhi aliyepita aeleza katika aqid moja, Sheikh Hamad nafikiri aeleza, wamekuja mume na mke wateta ndani ya ofisi yake, wanataka kuachana kabisa. Tayari yule mume asema mimi namwata, na yule mke na mimi nataka niwate. Asema wakaingia ofisini kwake, akamwambia hebu tulieni, hebu weka hapa, weka hapa, kuna nini? Mume asema wajua huyu mke wangu anipikia mchuzi wa samaki, kisha akawacha ile sufuria wazi na mlango akauacha wazi, paka akaingia akala yule samaki. Kwa nini hakufunika ile sufuria? Si kwa nini hakufunga mlango? Baada sasa nikaanza kucheka. Yaani uendelea kile kisa akaanza kucheka. Sasa yule akili yake kaanza kurudi kwa hivi namwata mke wangu kwa ajili ya samaki. Lakini ulianza ushindani pale, wewe ndio uliacha mlango wazi, wewe ndio wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya. Asema wakaanza kucheka pale pale, yule mume na mke wakacheka. Bwana samani bwana, tupoteze muda wako, wacha twende zetu. Mambo ya kipuzi, shetani na nini. Kwa sababu ilianza na jambo dogo tu, kujadiliana, kuvutana katika mambo ambayo hayana faida. Kabla hujaanza, ama muone talib ilmu, mtu yuenda madarasani yuasoma, kisha amekaa na mtu ambaye hajishughulishi na ilmu kabisa, Wanza kuvutana. Hii ni sunna, hii si sunna, bani mnatoa wapi ya mambo haya bana mapya mapya? Namna hiyo utaona jadiliana. Hawe hata ukamtajia hadithi 10 yuwa kuelewa. Ndio Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi katika msemo yake kuwa niko radhi nijadiliane na wanawavyuoni 1000 watanielewa ninachokizungumza, watakubali. Lakini jahil mmoja, jahil akiwa mmoja peke yake aweza kuangusha wanavyuoni 1000, si kwa elimu, kwa ujinga. Kwa sababu ukijadiliana na mjinga itabidi ushuke kwenye ujinga ili akuelewe lugha yako, sababu ukizungumza lugha ya elimu hawezi kukuelewa. Na ukishuka chini wewe katika ujinga, umekwenda kwenye ground yake ya ujinga, na pale hutomweza katika ule ujinga wake. Kwa hivyo poteza muda, hakuna faida ambayo inapatikana ndani yake. Wala tastafti fihim, Ay fi sha'ni ahli al-kahf, usiulize yoyote kuhusu ashabul kahf. Minhum ay min ahli al-kitab, usiulize yoyote katika al-kitab kuhusu hawa vijana. Ahadan, yoyote yule. Wadhālika lianna mabna kalamihim fihim ala ar-rajm bil-ghaib wad-dhann, na hii ni kwa sababu hawa ahlul kitab wamejengea hoja zao katika kuwazungumza ashabul kahf kwa kujivurumiza kwenye mambo ya ghaib ambayo hawana ilmu nayo. Alladhi la yughni min alhaqqi shay'a, wamejengea dhanna ambayo haisaidii chochote katika haki. Dhanna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna dhanna akdhabu alhadith, dhann ndio uongo mkubwa kabisa katika maneno ya uongo ni dhanna. Fafiha dalilun ala alman'i min istifta'i man la yasluhu lilfatwa, hapa kuna dalili ya kutomtaka fatwa au kutomuuliza swali mtu ambaye hastahili kuulizwa swali la dini. Imma liqusurihi fi al-amri almustafta fihi, imma ana upungufu juu ya ilmu ya lile jambo anauliziwa, au likaunihi la yubali bima takallama bihi, au katika wale ambao hawajali kile wanachokizungumza. Kuna watu ambao akiulizwa swali lolote anajawabu lolote. Ndio maana kukawa na vipindi vyaitwa uliza ujibiwe, uliza ujibiwe. Kwa hiyo uliza chochote utajibiwa pale. Watu kama hawa si wa kuulizwa fatwa. Fala tastafti fihim minhum ahada. Qala au likawnihi la yubali bima takallama bihi wa laysa indahu wara'un yahjizuhu, na wala hana uchamungu unaomzuia kutokana na kuzungumza asiyokuwa na ilmu nayo. Wa idha nuhiya an istifta'i hadha aljins fanahyuhu huwa an alfatwa min babi aula wa ahra. Kwa hiyo ikiwa umekatazwa kuwauliza fatwa watu wa aina hii, basi wewe usiyejua kutoa fatwa min babi aula usitoe. وفي الآية أيضا دليل على أن الشخص قد يكون منهيا عن استفتائه في شيء دون آخر. Pia katika aya kuna dalili ya kuwa mtu aweza kuzuiliwa jambo fulani asilizungumze na mengine akawa yajua akaulizwa. Fayustafta fima huwa ahlu lahu, ataulizwa fatwa katika lile jambo ambalo ana ilmu nalo, bikhilafi ghairi, kinyume na mengine. لأن الله لم ينهى عن استفتائهم مطلقا، sababu Allah hapa hakukataza moja kwa moja kutowauliza. Inma naha an istiftaihim fi qissati ashab al-kahf wama ashbaha, kila alichokataza ni wasiulizwe kuhusu ashab al-kahf na mfano wake. Kwa hivyo inawezekana kuwa mtu fulani akawa ana ilmu fulani hata katika mambo ya kidunia. Huwezi kuwa wewe una maradhi mgonjwa ukaenda kwa makanika ukamuuliza mimi nina maradhi fulani, dawa yake ni, utakwenda kwa nani? Kwa daktari, sababu ndio kazi yake. Ama yule ikiwa gari lako lina maradhi, ndio enda pale ambia gari langu lina matatizo, sababu ndio kazi yake. Kwa hivyo sio kuwa ati mutlaqan, kuna mambo ambayo mtu yajua aweza kuulizwa, yale asiyojua haulizwi. Wallahu musta'an. Yani kwa kifupi maelezo katika aya 22 ya sura Kahf. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك.